Muinua mwamuzi. Tunaona katika taifa hili. Unaweza kaa labda ulifanya makosa, umeishi kwenye makosa, vyovyote vile ambavyo inaweza kuwa tumefanya hiki na kile. Lakini hata mpaka sasa Mungu anainua waamuzi. Wapo. Wapo. Na anainua waamuzi, alafu yeye Bwana anakuwa ndani ya huyo mwamuzi. Kwa nini? Anakaa ndani ya huyo mwamuzi ili kumwamua huyo mtu. Huyo mtu huyo ambaye ndio amekutwa na hivyo na maisha hayo ama na jinsi hiyo, hawezi yeye kusimama, kwa sababu kitendo cha Mungu mpaka kuwakabidhi Israeli waamuzi ni kwamba Mungu alishawaondoa kwenye mikono yake. Sio kwamba aliwatupa, ila aliwaondoa, hashughuliki nao tena. Kwa maana yake ni kwamba Israel wakifanya makosa ama walipofanya makosa, hawakuwa na jinsi tena ya kwenda mbele zake, alafu Mungu akaenda akadili nao moja kwa moja. Kilio chao mbele za Mungu juu ya makosa yao ndio yalimuinua mwamuzi, kwa sababu Mungu hakuja kwao direct tena, hakutaka kudili nao, bali Mungu alikaa ndani ya mwamuzi ili mwamuzi aseme nao, mwamuzi awasaidie, mwamuzi awaeleze kama ni kuwakaripia, ni kwa vyovyote vile kulingana na nini ambacho wamefanya. Lakini wakati mwamuzi anasema, ni Mungu anasema. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Ni Mungu anasema na wao. Ni kwa sababu alishawaondoa, ameweka mediator. Na sisi Mungu hakuwa na uwezo wa kudili na sisi, ametuwekea mediator, ni Yesu Kristo. Na Yesu Kristo alikuja kufanya ile kazi ambayo alikuja kufanya, ambayo ilikuwa ni kazi maalum, lakini Bwana Yesu akatuachia Roho Mtakatifu ambaye yeye ndio mwamuzi wetu. Kilio changu chote nitakacholia cha maombi katika lolote la matengenezo na nini, hakuna mtu anakuja, ni Roho wa Mungu ambaye ndio niko naye, ndio atakayehusika na mimi. Sasa swali, kama sina huyo Roho Mtakatifu kwa sababu ya aina ya maisha niliyoko nayo, mwamuzi wangu anakuwa ni nani? Ni nani? Kuna mtu anaweza akawa anatusaidia majibu? Wewe una majibu? Una? Umeona sasa? Kwa hiyo unakuta kwamba ni ngumu. Ni ngumu. Na hiyo ndiyo maana ameweka watumishi wake. Watumishi wake sisi ni waamuzi. Waamuzi tunaoweza kusimama mahali palipobomoka kwa ajili ya mtu. Haitajalisha mtu huyu amekuwa, ndio anasema kwamba yuko huko ng'ambo hiyo, anapiga kelele kule, yuko kwenye ufalme huo mwingine. Lakini mwamuzi je, anaweza kufanya nini? Maana huyo hana Mungu. Pamoja na kwamba anasema ana Mungu, hana roho wa Mungu, maana roho wa Mungu akae mahali pachafu. Sasa nani? Na roho wa Mungu ndiye atakiwa mwamuzi wetu. Roho wa Mungu ni mwamuzi wangu mimi, anapokuwa anakaa ndani yangu ananiamulia nini. Anapokuwa yanaenda vibaya, yeye ndio anasema hapa acha. Unapokuwa ushaharibu anakuambia tengeneza, tengeneza, tengeneza. Anaifanya hiyo kazi. Sasa hayupo, maana mimi naishi vibaya. Nasema nimeokoka lakini naishi vibaya. Sasa tunaona kwamba kwa makosa ambayo taifa la Israeli walishafanya kule nyuma, iliwagharimu katika maisha ya kipindi hiki ambacho walikuwa wanaishi cha waamuzi. Lakini Mungu alikuwa anakuja kuwahudumia, lakini walikuwa hawamuoni Mungu. Wanawaona kina Debora na wao wengineo waliokuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kile ambacho walikifanya huko kilikuja kuingia ama kuwaingiza kwenye mateso. Lakini Bwana, kwa sababu kila majira, kila nyakati ana jinsi yake ya kiutendaji, huwa kwa namna moja ama nyingine hakuna mtu anayeweza kuwa mahali popote pale ambapo asiweze kufikiwa na Mungu. Haiwezekani. Lazima, yani Mungu, ndio maana tumeona tumeenda katika mtiririko mpaka tumeona hata Roho Mtakatifu kama akae ndani ya mtu, bado kuna watu, bado kuna watumishi ambaye Mungu anakaa ndani yao. Na watumishi sisi, Mungu anakaa ndani yetu. Akikaa ndani yako una uwezo wa kumtoa mtu mahali.
Sasa kama mimi mtumishi na mimi sasa nakaa varuvaru, hiyo sasa inakaaje sasa? Si unaona hiyo sasa ni shida sasa. Na ndio maana tunaliona kanisa lilivyo. Kwa sababu wale waamuzi ambaye Mungu aliwategemea, hatuna uwezo wa kuweza kuwatoa watu mahali. Sisi tukisogea na sisi tunapiga mereka tunarudishwa huko. Hivi eti wewe ni mwamuzi, unaenda kukomboa taifa ambaye Mungu anakaa ndani yako, ndio sisi sasa ndio akina Debora. Alafu unaenda kuokoa taifa, alafu unafika wewe ndio unachukuliwa mateka unapelekwa. Yesu ameacha enzi na mamlaka, anakuja duniani kukomboa ulimwengu, alafu ndio anachukuliwa mateka anapelekwa kuzimu. Anaenda moja kwa moja. Si unaona hakuna kitu kama hicho. Lakini kwetu sisi watumishi inafanyika. Sababu kama inafanyika hivyo, kwa sababu hatuna, tumepoteza ule uwezo wa kuwasaidia watu na kuwatoa watu mahali waliko na kilio. Sasa mnategemea yeye mwenye watu afanye nini? Kwa sababu amemwacha Roho, Yesu amekuja. Yesu akamwacha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tukampiga teke. Ama Roho Mtakatifu akawa ndio anakaa ndani yetu ili sisi tuweze kuwa nini watu. Tukampiga teke. Tumempiga teke sasa, tumebaki wenyewe. Hatuwezi kufanya, hatuwezi kuwaleta watu, hatuwezi, hata tukifanya nini hatuwezi. Mwenye watu wake afanye nini? Mwenye watu wake afanye nini? Sasa viko vitu ambavyo watu walifanya kule nyuma ambavyo vinawaingiza ama viliwaingiza mahali ambapo ni pagumu. Na mahali hapo, mahali pali, mtu alipoingizwa anajikuta leo hii ni mtumishi wa Mungu, lakini hana uwezo wa kusimama katika ile nafasi. Nikisema hana uwezo wa kusimama kwenye ile nafasi, hata haya ninayoeleza hapa kwake inakuwa ni kama ndoto na historia. Maybe kuna wakati fulani aliweza, lakini sasa haelewi inakuwaje ndio iwezekanike. Ama hajaweza bado, pia kwa sababu kuna kitu pia alifanya ama kuna mambo aliyafanya kule nyuma ambaye yalimzuilia yeye tokea wakati huo mpaka hata hivi leo. Kwa hiyo anatamani, anaona, anatamani, anasikia, anatamani, lakini hawezi. Kwa sababu kuna mahali mtu huyu ameshikiliwa. Kuna mipaka ambayo hawezi kuvuka hata akifanya nini. Sasa Mungu atusaidie siku ya leo aweze kutuvusha kwenye mipaka hiyo. Lakini kuna hii ambaye nimefanya, ambaye nafanya sasa. Nasema nimeona kwamba niliona watu, niliona nini. Angalia Marko sura ya pili. Marko sura ya pili. Hii ya kufanya ambaye nafanya sasa hivi, yani nafanya kitu ambacho hakina mzizi. Sio kwamba kimetokana na. Marko sura ya pili mstari wa 24. Kwenye kufanya sasa, tunapofanya kitu kisicho sasa ambacho nimesema hakitokani na mzizi wote, yani sina kitu kilichonishikilia huko nyuma ambacho ndio kimesababisha mimi niko hivi. Hizi ni dalili za mtu kutokuyatambua majira. Ni mtu ambaye hajatambua majira ndiyo huibuka na kufanya yale ambayo sio, pasipo kujua kwa nini anafanya. Kwa sababu akiyatambua majira na kuyajua majira tulionao ama wakati tulionao ni wakati gani, ama wakati alionao ni wakati gani, basi mtu huyu huchukua tahadhari. Kwa kitendo cha kufanya tu kwa sababu labda nimeona watu wanafanya, kitendo cha kufanya tu kwa sababu nimeona fulani anafanya, ni kitendo cha kutokutambua majira. Kwa sababu hata huyo ninayemuona anafanya, sasa unaweza kuona mtu anafanya kitu kizuri na wewe ukafanya, hakuna shida katika hilo. Lakini siku atafanya kibaya ambacho hakitakiwi na wewe ukafanya kwa sababu umemuona anafanya, utapingana na majira, na ukipingana na majira utashindwa kwenda na Bwana, utashindwa kutembea na Roho Mtakatifu, kwa sababu majira ni mamoja, lakini utendaji na utekelezaji unatofautiana kulingana na. Sasa ikifika mahali ya kwamba hatuwezi kuwa uniform sote, sababu tunafahamu na tulishajifunza habari ya mwili wa Kristo, kwamba mwili wa Kristo unajengwa vipi, kwa sababu kila mmoja ana sehemu yake ya ujenzi, na kama kila mmoja ana sehemu yake ya ujenzi, majira ni haya, lakini mimi najenga wapi? Najenga nini? Kwa hiyo kama nitaona mwingine anajenga kwenye mguu na mimi nimepewa kujenga kwenye mkono, kwa hiyo nikaacha mkono nikaenda kujenga kwenye mguu. Kwa hiyo yule atakapokuwa anajenga vibaya pale kwenye mguu na mimi nikajenga kwenye mguu, kwa sababu sijui nini kinachofanyika pale, kwa sababu kuyajua majira yanaambatana na kusudi. Sasa wewe unapojua sasa ni nini kinatakiwa kufanyika, kwa mfano tunajifunza sasa hivi kanisa, yani hii ndio kanisa linatakiwa ijue sasa habari za majira na nini na nini, ndio kanisa linatakiwa lifahamu, ili sasa kila mmoja aweze kukaa kwenye nafasi yake, kila mmoja aweze kujua anatakiwa kufanya nini. Sasa kuto kuyajua majira kunamfanya mtu aweze kuibuka ama kukurupuka ama kuiga ama kufanya yasiyotakiwa pasipo kufahamu ama kujua. Sura ya 2 mstari wa 24 inasema habari za Mafarisayo. Mafarisayo wakamwambia, tazama, mbona wanafanya lisilokuwa halali siku ya Sabato? Akawaambia, hamkusoma popote alivyofanya Daudi alipokuwa ana haja na kuona njaa, yeye na wenzie, alivyoingia katika nyumba ya Mungu zamani za kuhani mkuu Abiathari, akaila mikate ile ya uonyesho ambayo si halali, kulikuwa ila na makuhani, akawapa na wenzie. Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Tunaona hapo kitu gani kinazungumza? Majira. Hawa wanatembelea majira ambayo sio. Kwa hiyo wanahukumu kwa majira yasiyo. Na Yesu Kristo akawapeleka mpaka kwa Daudi, akiwaambia habari za Daudi. Daudi alisikia njaa, kaingia hekaluni, akaenda akachukua mikate. Ukiangalia katika sura ya kawaida unaona ni makosa makubwa sana. Tena mfalme, na wakati alikuwa hajakufa, tena mfalme anaenda kula mikate, anaenda madhabahuni kuchukua? Hapana. Lakini ukija kwenye majira unakuta sasa ndio hapa anawaambia habari ya Sabato. Sasa mimi ndio Bwana wa Sabato. Hii mnashughulika nayo iliisha wakati wake. Sasa ni nini nafanya ambacho niweze kujua ama kutambua majira yanayonikabili mimi kufanya haya? Hii inatutaka kuweza kujua mwendo wa Mungu, mtembeo wa Mungu katika utendaji wake na majira yake. Kwa mfano, tukishika mambo ya dini, sasa sijasema ni si halali wala hichi nitakachokwenda kusema. Sijasema si halali, sijasema ni makosa, sijasema ni mbaya, na sijasema haifai. Ila nasema inafaa, nasema ni halali, nasema ni nzuri. Kwa mfano, twajua kuokoka kuna kubatizwa. Si Biblia imesema unaokoka, unabatizwa, unaingizwa kufundishwa. Hiyo ni kanuni. Lakini je, haya, yule mwizi pale msalabani alibatizwa wapi? Tunaona kuna mahali anaenda kubatizwa. Ni hapo hapo kwa hapo hapo akaingia mbinguni. Sasa hapo ndo tunazungumza habari ya majira. Kitu kimefanyika sahihi, lakini kilikuwa kinalenga na kinalenga kimelengeshwa kwenye majira. Na majira hayakuhitaji kile kipindi sasa ambacho Yesu alikuwepo, hakikuhitaji hayo kwa kipindi hicho, yani katika wakati huo wa lile tukio la msalaba. Kwa maana yake ni kwamba yule mtu asingeweza kushushwa chini aende akabatizwe Ndipo aweze kupelekwa, maana walikuwa wafie kule kule juu msalabani. Sasa ukija ukiangalia unaona kwamba kuna vitu ambavyo vinafanyika ambavyo havina mzizi wowote, lakini aidha vinaweza vikawa ni vizuri ama vikawa havifai. Kinachokuja kumata ama kinachosimamiwa hapo ni majira, kwamba kitu hiki kimefanyika wakati gani. Sasa ule wakati ndio utakaotoa uhalali wa hicho kitu. Hao walisema hao wanafunzi wako sio halali hicho ambacho wamefanya. Yesu akawajulisha kwamba ni halali kulingana na mimi ndio Bwana wa Sabato. Sasa hicho mnachoelezea, wao wako ndani ya Sabato, wako na mimi, na mimi ndio Sabato mwenyewe. Kwa hiyo inategemea na nini kinachofanyika. I mean majira ya jambo linalofanyika ama linavyofanyika. So katika kila jambo ninalotakiwa kufanya mimi mtu ambaye niliokoka, mimi ambaye ni mtumishi wa Mungu, ni vizuri kuyatazama majira yanayonizunguka wakati huu, majira tunaoishi wakati huu. Nisikurupuke tu kwa sababu umeona watu fulani wanafanya hivi. Kasika mbona si kanisani kwetu hatufanyi hivi? Mbona nilienda kusali mahali fulani kwa wanafanya hivi? Mchungaji anakosea, sio na nini na nini. Majira yanasema nini? Sasa huo ndio ufahamu ambao kanisa tunatakiwa kuwa nao, na Mungu aweze kusaidia. Kinyume na hapo, tunaweza tukajikuta tunaingia katika makosa na kufanya makosa, na hii inatafuna kanisa, inatafuna kanisa, na hii ndio imeweka matabaka. Leo hii kanisa la Kristo halipo, kuna matabaka ya huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, huyu anafanya hivi, huyu anasema huyu hapana, huyu anasema huyu hapana, huyu yuko vizuri. Yote majira. Kwamba sisi wenyewe ambaye ni kanisa tumeshindwa kuyatambua majira ambayo tunaoishi kwayo na nini ambacho kinachotakiwa katika majira haya. Kwa hiyo nakuta kila mmoja anang'ang'ana na ya kwake, yule anang'ang'ana na ya kwake, yule anang'ang'ana na ya kwake, yule anavuta huku, yule anasema yule amekosea, hivyo. Lakini ukiyatambua majira utasimama hapo, alafu sasa utakuwa utaingia katika ule mtembeo wake, na itakusaidia ama itatusaidia kutokuyafanya makosa. Kinyume na hapo, niwaambie kwamba makanisa mengi ya kiroho yalianguka kwenye mfumo wa kidini kwa hiki ninachokisema, kwa sababu walikurupuka, wakaiga, waliibuka kwa sababu waliona na mimi nishakwambia, mimi darasani sinawaambia, niliwaambia na mimi pia mpaka ndio sababu ya kufunga makanisa. Nafikiri hiyo gharama kubwa nililipa ni nini? Ni kubomoa msingi. Kwa sababu ilikuwa ishanipeleka nje ya majira, ikawa najenga dini mimi sijui. Kwa hiyo hizo ni gharama pia ambazo zina na kanisa linatakiwa liingie hizo gharama, lakini nani anaweza kaingia, nani anafahamu hilo, nani anaweza akakubali kwanza? Inategemea mmeshajenga mkaenda kwenye mwendo gani. Sasa tukifahamu majira tunayokwenda nayo, itatupatia kujua usahihi wa yale ambayo tunayotakiwa kuyafanya ili tuweze kutembea na Bwana na tusikosee kosee njiani, si kihuduma, si kiutumishi, si kimaisha ya wokovu na maisha yangu ya kuishi kama mtu. Lakini pia kuna kile ambacho ninachoendelea kukifanya. Kuna kile ninachoendelea kukifanya. Kuendelea kufanya kitu ina maana kuna kitu kipo ambacho hakipo. Yaani kuna kitu kipo ambacho hakipo. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba hakionekani, hakiko kwenye mzunguko wa kiutendaji, lakini kipo. Wafalme wa Pili sura ya 15 mstari wa 4. Kuna kitu ambacho kipo
Kinatakiwa kiondolewe, ambacho wakati mtu aliokoka kilitakiwa kiondolewe, kilitakiwa kisiwepo tena kwa huyo mtu, lakini kwa sababu ya kutokujua kikabakia, ama kwa sababu alikikumbatia kikabakia, na hicho kitu kipo lakini hakiko kwenye utendaji. Sasa hicho kipo na ndicho kinachomfanya mtu huyu kuendelea kuyafanya makosa mengine mengine mengi katika maisha yake, kwa sababu kuna kitu ambacho kipo hakitakiwa kuwepo, lakini kipo japo hakipo kwenye mzunguko.
Mstari wa 4, yes. Tuanzie mstari wa 3. Nianze tu wa 4. Ila mahali pa juu hapakuondolewa, nao watu wakaendelea kutoa sadaka. Mstari wa kwanza. Katika mwaka wa 27 wa Yeroboamu mfalme wa Israeli, Uzia mwana wa Amazia mfalme wa Yuda akaanza kutawala. Alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 52 huko Yerusalemu. Na jina la mamaye aliitwa Yekolia na Yerusalemu, Yekolia wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo mema machoni kwa Bwana. Akafanya yaliyo mema machoni kwa Bwana, kama yote aliyoyafanya babaye Amazia. Ila mahali pa juu hapakuondolewa, nao watu wakaendelea kutoa sadaka ya kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Bwana akampiga mfalme, akawa na ukoma hata siku ya kufa kwake. Akakaa katika nyumba ya pekee ya Yotham mwana wa mfalme. Alikuwa juu ya nyumba akiwahukumu watu wa nchi. Naona huyu sasa ametawala, amefanya kazi vizuri. Katika yale ya kuyafanya ya kila siku alifanya vyema, kila kitu alifanya sawa, lakini yeye akawa chanzo cha kuwakosesha taifa la Israeli, kwa sababu kuna kitu kilibakizwa ambacho kilisababisha taifa la Israeli. Yeye utendaji wake alifanya sawa sawa, alihakikisha anamtii Mungu katika kila anachotakiwa kufanya. Kuomba anaomba, tuseme sasa ni mtumishi, atafunga, ataomba, atakuja, sio atawahi kanisani, atafanya hivi, atatoa sadaka zake inavyotakiwa, atatoa fungu la 10, hamuibii Mungu wala hapunguzi wala hafanyi chochote, atasimama kwa uaminifu, atawapenda watu. Yale ya kufanyika saa hiyo, yale ambayo tumesema kwamba mtu unafanya sasa, yote aliyafanya perfectly. Lakini shida, kwa sababu kulikuwa na kitu ambacho kilibakia, kilimpa yeye shida ya kuweza kuwazuia taifa la Israeli wasiendelee kuabudu miungu. Kwa hiyo utafanya mengine yote atakao vizuri, lakini unakuja kugundua kwamba kuna eneo ambalo sasa linabakia kuwa tatizo, linabaki kukushikilia wewe. Kwa hiyo unajikuta hicho kilichobakia kinakuwa sasa sababisho la mimi kuendelea kufanya vitu vingine. Na kwa sababu nafanya vitu vingine, hutajua kwamba sababisho ni nini. Kwa hiyo mtu anaona tu kwamba ni dhambi tu, ni kitu kimetokea, lakini kumbe kuna kisababisho, kuna kitu ambacho kipo kinatafuna. Sasa tunakuta sisi kama kanisa kuna vitu vinatutafuna kwa sababu kuna vitu vilibakia ama vilikuwepo na vinakuwepo ambapo vilitakiwa visiwepo. Sasa sisi tunapoambiwa tuchimbue udongo, tunatakiwa tujichunguze, maana bila kujua kama kuna kitu gani ndani yangu, ina maana kuna jinsi ambavyo sitaweza kutoka mahali ninapotakiwa. Yaani sitaupokea uhuru ule anaosema mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Hilo neno limebeba mapana makubwa sana. Sio kwamba kuijua kweli itaniweka huru mbali na sijui dhambi gani sijui. Ile kweli inapoingia ndani yangu na ikakuta hakuna kitu ndani yangu, ndiyo inanitengenezea uhuru. Uhuru ambao unakuja kumdhihirisha Kristo ndani ya maisha yangu. Lakini lile neno ama ile kweli inapokuja ndani yangu, inapoletwa sasa, kama hivi nafundisha, sijui unasoma neno hivyo, linapokuja ndani yangu, kama kuna kitu kiko ndani yangu na nimesema kitu hiki sicho kinachofanya kazi, maanake nimesema kipo kama vile hakipo, maana hakiko kwenye mzunguko wa kiutendaji, lakini kipo kama kizuizi, kinabaki kusimama kama kizuizi. Kwa hiyo kinaposimama kama kizuizi, ina maana kizuizi hicho kinaruhusu Utendaji wa vitu vingine upande wa shetani uendelee kuwa active katika maisha yangu bila mimi kujua kwa nini haya yanafanyika na bila mimi kuwa na uwezo wa kuzuia. Maana hata nikitaka kuzuia najikuta siwezi. Yaani nikisema hivi nafikiri naeleweka. Hizi ni hali zinatutokeaga. Unakuta kwamba unaona kwamba nishafanya hii, mbona mimi sitaki, nishafanya. Yaani sina uwezo. Sina. Lakini kipo kinachokaa ndani yangu kuweza kuzuia. Sasa huyu alishindwa, na kwa sababu alishindwa tunaona akafanywaje? Pigwa na ukoma. Kapigwa na ukoma kwa sababu taifa la Israeli lingeendelea kuangamia. Kwa hiyo sasa akapigwa na ukoma, akalazwa chini, akawekwa kule juu mahali nani alikuwa anaamulia kesi, ili akae tu huko sasa, asiendelee kufanya kazi, ili angalau taifa la, yani kilichoko ndani yake kisiendelee kuangamiza wale watu, kwa sababu wale watu hata wakifanya nini walikuwa hawawezi kuachana na miungu, kwa sababu tayari ni hiyo ya huyu mmoja tu ambaye anaweza kuielezea kwa sababu ya muda. Lakini tukianza kuangalia wale wafalme, tunaona kwamba kuna historia ya wafalme wa Israeli ambao mbali na Ahabu wako wale ambaye wengi waliosimama kinyume na Mungu. Na kusimama kinyume na Mungu, kuna wale waliosimama waziwazi, lakini kuna wale waliosimama kama huyu, lakini ndani kulikuwa na uharibifu. Lakini kuna wale ambao Ezekieli hakuwa na kitu ndani yake. Hezekia hakuwa na kitu ndani yake. Pamoja na baba yake alikuwa mtawala, akawa amefanya vibaya sana. Tena yeye ndio aliondoa vitu vya hekaluni, akaviondoa akavipeleka nyumbani kwake kule ikulu, na mpaka kanisa likawa limefungwa na kufungwa na kadhalika. Yaani hali ilikuwa ni mbaya ya kanisa ya taifa la Israeli. Wakaondoka na kuondoka wale makuhani. Lakini alipoingia Hezekia kwenye utawala, yeye alihakikisha kwamba hali yake yeye inakaa vizuri kwa 100%. Ndiposa sasa akaweza kusimama kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Na yeye ndio akaweza, kwa sababu Israeli walikuwa wameshatawanyika. Hakuna mtu aliweza kuwahandle Israeli. Sasa tunapozungumzia kubeba maisha yetu, ama huu wakati, tunazungumza habari ya majira, huu wakati ambayo tulionao, haya ni mambo ambayo yanayotakiwa yafanyike kazi ndani yetu. Kuna kazi ambayo inatakiwa ifanyike ndani yetu, ndani ya kila muamini, ndani ya kila mtumishi, ndani ya kila mtu aliyeokoka. Huu sio wakati wa kusema habari za wokovu wa nje. Sio wakati wa kusema bla bla. Sio wakati wa kusema alafu kisha unadoji, unaenda hivi alafu unaenda hivi. Sio wakati wa kwenda na kuchungulia, hapana. Ni wakati wa kujitokeza kwa uwazi. Kwa nini wakati wa kujitokeza kwa uwazi? Kwa sababu tunataka hatutaki. Hata kama nitakaa naishi kwenye dhambi, uovu huo ulishawekwa kwa uwazi sasa. Uovu umeanikwa nje, wewe utaenda kuufichia wapi? Mwenye uovu mwenyewe kauanika sasa. Wewe utaenda kufanyia wapi siri? Hauwezi tena kufanyia siri. Ndio maana sasa hivi kila mtu anaona, kila mtu, watu wanalipuliwa tu sasa hivi. Kwa sababu kila uovu ni majira yake. Uovu umewekwa nje. Sasa kama uovu umewekwa nje, shetani ameweka uovu, ameuanika uovu kwa sababu ni majira yake, anataka kuvuna. Majira ya Bwana kuvuna, na yeye anataka avune pia katika hali hii. Na atavunaje asipoweka uovu barabarani hivyo? Sasa anauanika sokoni, kila mmoja aweze kuuona, achague yeye anachukua nini. Sasa na Kristo naye ameanika naye wokovu wake nje. Sasa uwezi yale maisha ya double deal zile, yaani kwa kweli kanisa linaenda kuaibika. Nyinyi mtasikia, nyinyi wenyewe mtaanza, mtakuwa mnasoma vituko, mnasikia vituko mpaka masikio yatawasha. Kuna vitu vingine hamtaweza kutazama na hamtaweza kuamini, kama jinsi ambavyo sasa hivi watu wanasikia hey, hawaamini, sijui ni mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Haya mambo yalishawekwa wazi kwa sababu ni wakati wake, na sasa hivi hakuna kinachojificha. Ni kwa sababu kutokuyajua majira yanawafanya watu wafikirie kwamba sivyo, lakini kufikiri kwangu kwamba sivyo haitafanya ndivyo ikawa sivyo.